Mambo vipi mtazamaji wa EATV Digital, mimi naitwa Mo Hussein, karibu katika Sports Update, na leo tunajikita katika mitandao ya kijamii ambako tunafahamu hivi karibuni zilifanyika tuzo za TFF kwa washindi waliofanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022-2023 wa ligi kuu soka Tanzania bara, tuzo ambazo zilifanyika kule mkoani Tanga. Lakini hii imekuwa ni msimu mwema ama ni msimu mzuri kwa kiungo wa Simba raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Sasa katika peji ya klabu ya Simba waliposti picha mbalimbali za kumpongeza Saido Ntibazonkiza. Lakini story kubwa ambayo mimi nimeona ni kudondoshee hapa ni mara baada ya Saido Ntibazonkiza kuibuka na tuzo zake akiwa amezishika. Simba waliposti katika ukurasa wao wa Instagram wakiweka emoji za makombe manne. Yani makombe manne. Na picha ya Saido Ntibazonkiza akiwa ameshika tuzo kama unavyoona hapo. Tuzo zake alizofanya vizuri. Sasa katika chapisho lile ambalo liliandikwa, ukiacha emoji waliandika mzigo wa kutosha, hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Sasa kwa upande wa comments, wadau mbalimbali jitokeza kumpongeza Saido Ntibazonkiza na watu maarufu ambao wamecomment hapo chini. Kuna mtu anaitwa, okay, of course Martin Kadinda aliweka staff akaweka moto akimaanisha fire. Lakini kuna mdau mwingine hapo anasema, kaka Rabi Hume, tunaomba utupostie wachezaji wetu walioingia kikosi bora cha msimu. Of course Rabi Hume huyu ni mpiga picha na ni mtu wa digital wa klabu ya Simba. Yeye ndo ambaye anahusika sana kwenye kuposti maudhui katika mitandao ya kijamii, lakini picha zile mbalimbali unazoziona Simba wakiwa uwanjani na wakiwa katika movement mbalimbali za kimichezo ama za shughuli ya klabu ya Simba, yeye ndo anahusika sana. Lakini mdau mwingine huyu anasema, Father Bujumbura, Saido hongera sana, ila msimu ujao tunahitaji kombe, tumechoka na vituko vya kukera kutoka kwa vyura. Anamaanisha sasa majirani zao, watani wao wa karibu kabisa Yanga Sports Club. Kwa hiyo maombi kwa Saido, msimu ujao unaofuata afanye vizuri. Lakini mdau mwingine anasema msimu mzima tumecheza kwa ajili ya kiatu cha Saido, inauma, akiweka emoji ya masikitiko. Kiukweli tunawashukuru sana Yanga kwa kumwachia huyu kiumbe. Hivi nyinyi mnafikiri tungeposti nini leo? Shabiki huyo pia amelalamika, lakini akitoa shukrani zake kwa Yanga. Bila Yanga wasingepata hichi ambacho wamekipata, kinaonekana kama faraja sana kwao. Lakini katika hatua nyingine Simba pia waliposti posti nyingine ya Saido Ntibazonkiza akiwa ameshika tuzo. Wakaandika hivi, nyingine ya kufungia msimu kwa Saido Ntibazonkiza, mchezaji bora wa mashabiki Emirates Aluminium Profile Simba Fans Player of the Month mwezi Mei mwaka 2023, wakionyesha kwamba Saido ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Simba pia waliposti posti nyingine kwenye Instagram page yao, wakiwaonyesha wachezaji ambao walishinda tuzo na wale ambao wameingia kwenye kikosi bora cha msimu kwa upande wa timu ya wanawake na timu yao ya wanaume. Sasa kwenye caption Simba waliandika hivi, pongezi kwa wachezaji wetu wa timu ya wanaume na wanawake kwa kushinda tuzo za TFF mwaka 2022-2023. Sasa wadau wakaona isiwe kesi, wakadondoka na comment mbalimbali kutokana na hichi ambacho Simba wamekipost. Kuna mdau anasema timu yangu ni bora sana, I can't imagine the coming season kwa ule usajili unaokuja kuongeza nguvu kidogo, akiweka mikono juu. Lakini mdau mwingine huyu anasema he, tuzo zipi? MVP ni Mayele, beki bora ni Job, kipa bora ni Diarra, chipukizi ni Lawi, anamaanisha Clement. Kiatu ni Mayele na Saido na kadhalika. Lakini kuna mdau mwingine anasema sasa kama msimu tulikuwa bora tumeishia kubeba tuzo, basi imani yangu inanambia kuwa msimu ujao hatuachi kitu, fire, kila kitu tutachukua. Comment hizo za wadau zimeendelea kudondoka kuhusiana na kile ambacho Simba wamekiposti. Lakini mdau mwingine amesema pongezi sana, we are the best. Na hawa kina Chama wamepata tuzo gani? Au mmeanza kudata nyie makolo? Tunaomba picha za hizo tuzo za kina Punda na kina Chama tafadhali. Comment ya mwisho ya mdau huyo akimaanisha kwamba wameposti wachezaji wengi. Of course kuweka taarifa sahihi ni kwamba wachezaji wote wale ambao wamewaposti hapo wameshinda tuzo, kwamba wameingia sehemu ya kikosi bora cha msimu wa mwaka 2022-2023 ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wametoa takriban wachezaji zaidi ya wanne.
Hapo kuna Shomari Kapombe unamuona, kuna Mzamiru Yassin, kuna Zimbwe Junior, kuna Clatous Chota Chama, kuna mwenyewe Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile utaona kwa ukubwa wake kabisa kuna wachezaji ambao wametoka kwenye timu ya wanawake pia wameshinda tuzo. Tu machache ambayo nimeona kupitia mitandao ya kijamii na nimeona ni share na wewe kuhusiana na kile ambacho Simba Sport Club wamekifanya, na of course tunafahamu siku ya jana ilikuwa siku nzuri sana kwa Young Africans na tulishare vitu mbalimbali kuhusu Yanga, mafanikio yao na treble zao, makombe yao matatu, kwa maana hiyo treble wanaita hivyo. Lakini kwa mtazamo wa wengi treble tunafahamu ni kubeba kombe kubwa la Afrika, kubeba kombe la ndani kama shirikisho la Azam FC na ligi kuu, hiyo ndio inaitwa treble. Lakini Yanga wao na utamaduni wao wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ligi kuu na kombe la shirikisho, wameita treble yao. Kwa hiyo jana walikuwa wana celebrate, wana enjoy na kufurahi. Kwa hiyo tulitembea nao sana katika mitandao ya kijamii, lakini leo tumetembea na Simba kutokana na kile ambacho wamekifanya kupitia mitandao yao ya kijamii. Mimi naitwa Mo Hussein, endelea kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.